وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alhadithu alhadi ashar, tukiendelea na hadithi ya 11 katika hadithi za kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya. Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu Alimamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Hadithi hii inatufunza sisi an tarki ma nashuku fihi, kujiweka mbali na kuachana na yale mambo ambayo tunashaka nayo katika maisha yetu na katika upande wa dini yetu vile vile. An Abi Muhammadin al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa raihanatihi radiyallahu anhuma qala hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Rawahu at-Tirmidhi wan-Nasa'i wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Hadithi hii ameipokea mjukuu wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi ambaye ni Al-Hasan na kunia yake ni Abu Muhammad, mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na huyu ni sibti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasibtu maanahu ibnul binti, na maana ya sibt kwa Kiarabu manake ni mjukuu wa mtoto wa kike, lakini hafid maanahu ibnu libni, manake ni mjukuu wa mtoto wa kiume. Na Raihana ni kipenzi cha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo fahadha wasfun lilhasan, hii ni sifa ya Hasan, liannahu tayyibun jammalahu Allah subhanahu wa ta'ala fi khulqihi wa khalqihi. Allah subhanahu wa ta'ala amempamba Hasan katika umbile lake na vile vile amempamba katika upande wa tabia zake. Maanake kiumbile Allah subhanahu wa ta'ala amempa umbile lililokuwa zuri, lakini kitabia Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku tabia zilizo nzuri. Anasema hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yafuatayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema da ma yaribuk, achana katika maisha yako na yale mambo ambayo una wasiwasi nayo, una shaka nayo, ila ma la yaribuk, na uyafanye yale ambayo huna shaka nayo katika maisha yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatoa mafunzo makubwa sana katika maisha ya Muislamu. Muislamu anatakiwa aishi vipi katika maisha yake? Muislamu anatakiwa aishi kwa kuyafanya yale mambo ambayo hana shaka nayo katika maisha yake, mambo ambayo ghair umur mushtabihat, si mambo yenye kumtatiza katika maisha yake. Anatakiwa atafute jambo la halali alifanyie kazi na aangalie jambo la haramu na ajiepushe nalo katika maisha yake. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ufanye jambo ambalo la tashuku fihi, huna shaka nalo katika maisha yako, lakini na uachane na yale mambo ambayo una shaka nayo katika maisha yako. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.